Alikuwa anavaa hata huwezi jua ni mwalimu. I ended up kujoin Kangaru. Things didn't work out for me. Mwenye hajui kupiga luku ni John. So, after hiyo counties sikuchukuliwa kwenda regional. Amefanya more than a coach, amefanya more than a father.
Presenter Nizzoh hapa na leo kuna mchezaji ambaye tutakuwa tunaongea vitu mingi sana matters about football. Unajua sisi kama fans we just know our players kwa pitch, but kuna vitu kando na football hapo nje, their journey, wamefikaje penye wamefika. Na leo nitakuwa na mwanangu sana, nitakuwa na muintroduce baadaye, but first of all manze, hii ni Off Pitch na mimi presenter Nizzoh. Follow kwa social media zote, mimi utampata presenter Nizzoh, Trail TV 24, na pia shukrani kubwa sana kwa my director Twalha Ratib. So first things first, tutakuwa tuna dive in into our discussion today. Karibu bro.
Nashukuru.
Hapa karibu hapa Trail TV 24. Na leo basically tunaangalia journey yako, your football journey kabisa. Kwanza kwa watu ambao hawakujui, utakuwa unajiintroduce, a brief introduction of yourself.
Kwa majina naitwa Basil Junior Opio, mchezaji wa ZETECH Titans. Mimi ni midfielder ZETECH Titans.
Midfielder ZETECH Titans. But tukianzia hapo nyuma, haukuzaliwa tu ZETECH Titans ukafika. Maybe tupe your brief journey vile umeanza mpaka ukajipata to this level ya ZETECH Titans.
Journey imekuwa long by the way. Nilianza kucheza ball nikiwa mdogo sana. Sijui exact year lakini I think ilikuwa over 10 years.
10 years.
10 years. Nilianza kujiintroduce kwa ball nikiwa primary. Ushago, ushago.
Ocha.
Mimi ni kijana ya Ocha.
Mali ngumu.
Mimi son of the soil.
Unaweza taja shule pia ni credit kwao.
By the way, nilisomea Raporo Primary.
Raporo hiyo iko Migori Rongo.
Raporo iko Migori Rongo.
Watu wa samaki.
Lakini nikakuja nikamalizia Kanga Primary class 8 hapo.
Aha.
Kanga Primary. So vijana ilianza kucheza hizi za juala hizi za nini za juala hizi. Mwanzo ita juala.
Juala.
Kitambo. Nilikuwa na umri wangu kina Basilogola, kina Aguero, Muya, Grandi, kina Byron. Tulikuwa watu wengi na uzuri wengi bado wanacheza ball tunacheza nao tunakutananga, unaona bado tu vijana wadogo kama mimi. Unaona. So hapo ndo ball ilianza hapo Raima, ndio ya Juala, nikakuja nikadevelop interest, unaona. So hapo kwetu the same same primary kulikuwa na team inaitwa 11 Stars. Sasa haikuwa na academy by then, but ilikuwa team poa kwa hiyo region.
11.
Ilikuwa na watu wanapigwa ball kina Onyango Marege wanapiga Premier League pale Sony, kina Onyango Marege.
Onyango Marege.
Ni legend huyo. Kina Regan. Au ni sawa ni alinimenta sasa, kina Regan sasa kwa midfield anaijua. Very humble. Tulikuwa na kina Juve. Juve sasa alikuja akakuwa hadi coach wangu high school sasa. Juve big up mazee. Amenisaidia sana kimasomo, kiball amenisaidia sana na shukuru. Tulikuwa na Pascal Asigo, Ludwig Asigo, Dana Asigo. Sasa hii ni coach wangu sasa home sasa.
Coach sasa home.
Sasa ni coach wangu. Sawa sawa walikuwa wanacheza hiyo 11 Stars.
Wale watu umecheza nao lakini wamekuja wakakumenta baadaye.
Hiyo sasa senior. Sasa hao wenye wa mention sasa ni walikuwa hiyo timu ya 11 sasa hao wako ulikuwa sasa mdogo.
11 sasa. Oh, ukiwa mdogo sawa. Oh.
Mimi bado sasa sijaanza hiyo journey yangu ya ball poa.
Oh.
Unaona? So hao walikuwa wanaipiga hapo juu. Sasa tunakuja tunashangilia juu ilikuwa timu ya home.
Ya mtaani.
Unaona? So kuenda then juu hatukuwa na academy ya unajua ushago hiyo time kupata academy haikuwa vitu rahisi.
Hata sidhani kama zilikuwa.
Kwa then hapo hapo masenior wenye walikuwa wanacheza kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Haruna. Real name Emma. So huyu Haruna akaenda kutubaia balls mbili.
Ball sasa ball.
Ya watoi sasa, ya watoi.
Sasa
Ilikuwa ya hizi tu ball tu kwa ya ball ya kucheza ya but
So umeachana na mambo ya karatasi.
Sasa nimeachana, tume upgrade. Sasa hii tu jeshi yangu ya kucheza tu hiyo ya jua la tuka upgrade tukaanza kucheza hivi. Sasa walikuwa wanatumia pitch kubwa, sasa akatutengenezea pitch ndogo hapo kando. So wakitrain pale, sisi pia tuna train hapo. So tulikuwa tunakuja mapema saa 8, sisi tushaanza, hao watakuja saa 10. At some point alikuwa anakuja na sisi mapema. Though haikuwa kila siku anakaa na sisi. So unajua kitambo mtu akikubuyia ball, unacheza hiyo ball hiyo kitambo, unajua venye ilikuwa raha. Ilikuwa raha sana kucheza hiyo ball. So after that hiyo academy sasa tulikuwa na sasa academy. Ndio sasa tulikuwa ma junior
Junior na mna mentor, kuna watu wa mentor.
Tulikuwa kwa mentor hapo. So alikuja akaanza coach, ikaanza kuwa tu kitu serious sasa, unaweza jua tu ball chukua hivi na kutoka nayo hivi, unaona basics nini. Hapo ndo sasa tulijua basics. Na I think kila kitu ilianzia sasa hapo. So but sasa nilikuwa naenda tuna grow, unaenda kwa class 6, class 7, unaona? Unaanza ku feel like kumbe hii ball unaweza icheza.
Unaweza icheza.
So alianza kutuintroduce kwa hiyo timu kubwa sasa. Ndio tulikuwa wadogo, but alianza kutuintroduce wakiwa na friend anaweza kuingiza dakika kidogo akutoe, unaona? Ile confidence ije nini. Alafu saa zingine umeenda game, umeenda tu kuwatch hiyo friendly yao, alafu unapata mtu mmoja amekumbuka amekaa late, unaona? Sasa anakuingiza hapo. Mle mtu akikaa unatolewa. Unajua wewe ni mtu wewe. Unatolewa. Sasa tulienda tu hivyo, tulienda tu hivyo. Hadi sasa nikamaliza class 8. Sasa mimi kumaliza class 8 nilienda kumaliza tu Kanga Primary.
Kanga Primary.
So hapo Kanga Primary sasa nilianza kuingia kwa sports. Unajua Rhino hiyo time ili ucheze kwa sports za Rhino lazima ulikuwa ukuwe na mwili nini, things like that.
Na mwili, Alafu the Nyanza Western Region. Lazima ukuwe fit.
Lazima ukuwe physically fit. So mimi sikuwa very physical. But I think akili ni kidogo. Unaona? So hapo Kanga Primary tulipiga tulipiga. Some unajua hiyo time primary selection walikuwa wanachukua mtu mmoja anaenda.
Yeah, ile ilikuwa kutoka zonal sijui clusters.
Exactly.
Something like that.
Ilikuwa something like inter schools, then bases, then zonals, then bases, things like that. Hadi to county. So nilicheza hadi counties. So after hiyo counties sikuchukuliwa kwenda regional. No. So okay, iliniuma by the way, sikuchukuliwa na nilicheza games kama zote.
Zote.
So at some point ili hurt. So after that tukakuja shule sasa kusoma, kumaliza shule.
Hapo ni primary sasa.
Hapo sasa Hapo niko class 8 sasa.
Standard eight.
Bado sijachukulia ball serious vile.
Bado wewe unaona kuna masomo hapa.
Bado alafu tena wazazi wangu ni wale walikuwa wana masomo.
Soma wale.
Wewe soma bana.
Nataka engineer kwa familia.
Wewe soma soma. Walikuwa wanataka tu nisome na which ilikuwa pia ni poa sana, nilikuwa nasoma. Ilikuwa na ni show. Hii life pia lazima usome.
Kuna life ingine kando ya football.
Nawashukuru sana.
Big up manze.
Kwa wazazi manzee, mom, dad manzee, nawashukuru sana. So nimemaliza class 8. Sasa unajua hiyo time sasa kusoma. Hiyo time ulikuwa unakaa huko kama 3 months.
Ulikuwa unaenda kutoka hiyo Oktoba kufika Feb.
Umetulia.
Hapo ndo kuna matona.
Hapo ndo kuna matona nini nini. Sasa unajua siko into football sana. Nilikuwa kwa church. Nilikuwa mtu ya church mbaya. Hata sasa hivi ni mtu ya church lakini
Hey, kijana ya maombi.
Nilikuwa mtu ya church. Sasa nilikuwa mtoto wa misa, altar boy hapo Rakwaro Parish.
Catholic sasa.
Catholic Church.
Wewe ni pale mbele father na wewe.
Nilikuwa mtu ya church. Hata nickname yangu ya home nakuwa Father.
Father.
I was named by the priest. Alikuwa Father Basi.
Kwa hiyo parish sasa.
Lakini sasa alikuja akadedi, na hii story rest in peace. So nilizaliwa hiyo time sasa alidedi.
Time alidedi.
So mimi niko home, watu huniita father nini, Fadhela, Fathers, kitu kama hiyo. So wameedit jina yangu hadi ikakuja Opere, something like that. Opere mrefu kwa Catholic.
Oh, okay.
So niko na majina huko home sana. So
So tumeenda high school.
sasa unajua hii tumemaliza class 8, tunataka kuingia high school.
Tumemaliza class 8.
Sasa unajua hii church ndio ikakuja ika nini, ikaleta sasa ball sasa vizuri sana.
Also kulikuwa na tournament ya church ama kuna kitu kaa hiyo?
Exactly. Sasa hata nakumbuka nikienda tulikuwa, unajua sasa ilikuwa December. Sasa tumepanga kwenda camp ya church, ilikuwa ni Friday ya diocese ya hiyo church yetu. Sasa tulienda kuna place inaitwa Ringa Boys. Sasa tulicamp hapo. Catholic kama za Nyanza zote zilikuwa hapo. Which hata ilinidisappoint team yangu kwenda hiyo church, juu tulikuwa na under 17 tournament. Which ilikuwa ni kwa team.
Oh, kwa timu yenyu sasa.
Sasa unajua sasa mimi ni church boy. Nikasema hii history ya kucheza ball nayo haiwezi.
Fadhela. Haiwezi.
Hata mimi niende wapi?
Mungu mbele.
Niende.
Kama.
Mungu mbele. Acha mimi niende church. Tukaenda camp. Sasa uzuri hizi camp na jioni after kufundishwa mambo ya God nini, tunaenda kucheza ball. Watu wanaenda kucheza volley, rugby, nini, futa, nini.
Yeah. Kila sport iko hapo.
So tukajichagulia tu watu wako na interest kwa ball, tukaanza kucheza hapo ball. Hatukujua nani alikuwa na watch hiyo ball, hatukujua. Sasa kumbe kuna mwalimu wa hiyo shule alikuwa anaitwa Martin Okon, Mr. Martin Okon. Sasa huyu mwalimu akanispot. Unaona?
Kwa hiyo sasa Ringa penye mmeenda kama
Tumeenda hapo. Na nilikuwa nacheza mguu tupu by the way. Ilikuwa tu ya kujibamba nini, kutafuta appetite ya saba nini. Akanispot akaniuliza, kijana ni aje? Unasoma shule gani? Nikamwambia mimi akaniambia nimemaliza primary class 8 juzi.
Raima.
Niambie ukweli. Umemaliza shule juzi? Yeah. Na unatoka wapi? Nikamwambia nini, natoka huko nini. Okay. Akaniambia nisaidie namba yako. Nikamwambia. Kesho sasa tumekuja kucheza semis na finali. After semi pia kaniita. Sasa kwa ni rafiki yangu, I didn't know yeye ni mwalimu, akakuwa tu rafiki yangu. He was a very simple man. Venye alikuwa anavaa hata huwezi jua ni mwalimu.
Huwezi jua ni mwalimu.
Yeah, so after finale tuliongea. Tuliongea na yeye nini, akaniambia I'm a teacher in this school na anaweza furahia sana kuja kusomea shule yetu na nitakupatia scholarship usomee shule.
Oh.
Sasa mimi pia nikasikia scholarship, nikasema inaweza ni benefit, unaona? Sasa nikamwambia mimi na siwezi ongelea hiyo story, labda ongea na mzae.
Mzee.
Sasa nikampigia na mzae. So waliongea tu na mzae, mimi sasa nilienda tu home sasa. So nikaenda home.
Hii time unacheza position gani kwa ball?
Hii time
Ama hii hainanga position?
nilishaanza kucheza midfield.
Midfield.
Front midfield ile ya kuattack ile.
Offensive.
Offensive. Ilikuwa nilicheza hii 10 sasa. So hapo nimeanza kujitambua sasa kiball sasa. So kukamua mzae akaniuliza, mzae alinipigia simu nini nini, waliongea, akaniambia jamaa waliongea na yeye, akasema naweza kupatia scholarship. So nikasema hiyo ni sawa. So shule sasa tukaitwa shule sasa kuingia high school. Pia nikaitwa shule yenye sikuwa nataka kwenda hiyo shule. Unaona?
Juu ya bola ama
Okay, hiyo shule like sikuwa nataka tu hiyo shule.
Oh, hiyo.
Si ati juu ya masomo juu ya nini, like sikuwa napenda tu hiyo shule. Unaona? Na ilikuwa tu shule tu poa, lakini mimi sikuwa naenda. Sasa option ikakuwa tu sasa hii shule ya huyu mwalimu, hii Ringa Boys.
Hii ya scholarship sasa Ringa.
Yes, wazazi wakaniambia tu wewe utaenda tu hiyo shule pia utatusaidia juu ya hii fee.
So hii Ringa sasa.
Hii Ringa sasa. Sasa mimi ni form 1. Nimeingia shule nikapatiwa scholarship. Huyu mwalimu aliniweka poa, akanipatia kila kitu. Alibaya uniform, box, alifanya kama kila kitu.
Kila kitu
Unaona? Alinisaidia sana nikiingia shule. Hadi sikuamini ball inaweza fika point kusaidia. Unaona?
saidiwe.
Sasa nimeingia shule. Mimi ni midfield.
Form 1.
Form 1. Nikapata midfield number 6 ndo captain. Number 8 ndo assistant. Number 10 third captain. Wewe sasa unajua hapo huna option.
Una hawatoki kwa timu.
Hao ni wenye na wako form 3, form 4. Sasa unajua hapo ni hao.
First sheet ikitoka ni yao kwanza.
Sasa nikasema hapa mambo itakuwa ni noma. Hata mimi nilishajua tu hapa naye sitamake. Sasa huyu mwalimu alitoka kunipush. Basi you can do it. Yeah. Hadi nikakuja sasa nikaanza kujaribu. Sasa tukaribia sports. Hii bado ni form 1.
Form 1.
Tukaribia hivyo sports. Central defender akapata injury. Then kunaitwa Roba akapata injury. Ni kama few weeks to sports. Akaniambia hapo basi hebu jaribu. Kuna sasa hakukuwa na option.
Eh.
Wewe jamaa unajua tulipiga.
Eh.
Nikiwa form 1 nilipiga number 5, number 5, hadi national.
Eh. Walai.
Tulifika nationals and ujue number 4 wangu pia alikuwa form 1. Alikuwa anaitwa Silas Oluoch.
So hapo nyuma hiyo backline form 1 wawili tayari.
Form 1 wawili. Hata wengi haungejua si ni wa form 1.
Eh.
Silas Oluoch sasa anasomea hapo Masai Mara University. Pia ni mwalimu tu.
Oh.
Anasomea education, ni rafiki yangu sana. Big up Sailo, Sailo kwenye Sailo. So tulipiga hapo, tulipiga. Sasa nimemaliza form 1 sasa. Tumekuja home December holiday. Sasa dream school yangu ilikuwa Kanga High School.
Kanga High School.
Nilikuwa natamani kusoma hii shule. Lakini mimi kufanya KCPE nilipata 358 na Kanga ulikuwa unaingia na 400.
400.
Kuna kubageni nini? Kuna kubageni. Hata babangu alijaribu kutafuta.
But KCPE kwa footballer ni marks mingi.
Lakini sasa unajua shule ilikuwa shule ina support ball, lakini lazima pia usome kwanza. Ukishapita mtihani then sawa watakusupport.
Watakusupport.
So ilikuwa sina option. Ndio maana sasa nikaenda tu Kanga Boys. Sasa mwalimu wa Kanga akaniapproach, akaniambia, "Wewe kijana."
Ukiwa sasa Ringa. Hii ni form 1.
Bado niko niko form 1 third term. Unaweza kuja huku. Bado nilikuwa hata ile yule mwalimu alikuwa ananitambua mbaya. Yule wa Ringa Boys na alikuwa Pia sitaki kumwangusha.
Eh, alafu pia hutaki kumwangusha.
Usiku nilikuwa na dilemma, nikakuwa mgonjwa, shule ikakuwa ni noma.
Ah.
Watu wameingia shule, mimi sasa sijaingia. Watu wameingia form 2.
Sasa hii ni first term ya form 2.
Sasa ni first time ya form 2. Ilikuwa ni noma. Wazazi wanapigiwa simu, nini bana kijana, mbona kuna shule? Sasa unajua mzazi pia anaona Ringa ni sub county kwanza national school. Unaona? Na basi akisomea national school anaweza surprise na result. Unaona? Si kwa danda.
Mm.
Si kwa danda. So pia wako ina dilemma. So ikakuwa sasa ni niende Kanga. I had to come out of Ringa Boys.
Mm.
Ilikuwa uchungu kwa the whole of Ringa family, ilikuwa very very sad. Lakini we just had to make it to the school. Ilikuwa ni mbaya. Hata mimi nilifeel unafanya huyu mwalimu mbaya.
Bye. But sasa unajua football pia sometimes unajiconsider wewe pia.
Alikuwa ananipenda.
Yeah.
So niliamua tu nijiconsider, unaona. So, at the end of the day I ended up kujoin Kanga High School. Sasa ndio sasa kitabu sasa nikapiga kwa kitabu sasa vizuri.
Kukula kitabu sasa vizuri.
Wewe nakwambia hao vijana walikuwa wanasoma. Hao walikuwa machopi.
Mm.
Unapata 99% ya ma student ya classroom ni machopi.
Machopi.
Watu wanasoma mba. Mwalimu anasema tu hivi washagrab.
Hii bado ni scholarship.
So baadaye walikuwa wamepata full scholarship ya So kuingia shule mwenye mwalimu alikuwa alinipeleka hapa alikuwa anaitwa Mr. Juve na Mr. Nyakich. Walikuwa walimu wawili. Sasa Juve hata anakaa brother yangu.
Mm.
Anakaa karibu like kwa unajua ni nani. So tumekaa naye alinisupport, then alinisupport sana mzee yake Juve.
Mm.
Mr. Juve alibuyia vitu za kuingia shule. Alibuyia uniform, alibuyia box. Tena unajua zile za huko niliacha huko.
Uliacha huko umemaliza hivyo.
Wewe rudi kuchukua, unaweza shika ungizwe daro bana.
Eh, waambiwa wewe unabaki huko.
Unaambia ah, haiwezi. Nikasema hii ni noma.
Eh.
Sasa niliacha kila kitu huko.
Sasa nikakuja hivi nikajoin. Nilikuja venye walikuja wanichukua kwetu na nguo zangu za home. Na kunipatia nguo nini, ndio shule. Sasa masomo imeanza hapo. So hapo tunasoma tunasoma kidogo. So from there niliona tu ni kama hii ball tena nitakuja kuchezea.
Itajipa siku moja.
Juu nikasoma shule yenye si qualify kusomea, which is a national school. Unaona, fee yao inakuanga tu juu, alafu tena kuingia hiyo shule scholarship, unaona.
Kwanza scholarship.
So pia nikasema hii ball ndio nisaidia. So acha nijipush na masomo, mimi pia nisidisappoint wazazi nini, naona familia na tena hao walipeleka so pia nisome nipite mtihani, alafu pia hiyo ball niwachezee venye wanataka.
Yeah. Na pia grao pale.
Ground pia nifanye. So hivyo ndo venye sasa nilienda kuingia Kanga. Which nashukuru walimu wengi wapo Kanga sana. Kuna walimu walinisupport mentally, physically, financially za zingine pia.
Kakiumana.
Walikuwa na come through. My class teacher Mr. Gordon Awino alikuwa mwalimu wa hesabu. Big up mwalimu, ulinisaidia sana.
Yeah.
Tulikuwa na Mr. Keno, mwalimu wa chemistry.
Kev. But sasa hapo nyinyi chopi.
Mwalimu wa chem. Si ni machopi hapo mbaya.
Game si shida.
Chem si shida. Kanga ilikuwa familia poa by the way.
So hii journey hapa ya Kanga na unajua Ringa form 1 mlifika national. So Kanga maybe mlifika
Sawa. Sasa unajua sasa kupiga Kanga, corona ndio hiyo imekaa.
Yeah.
Sasa unajua
Oh, hii ni ile 2020 hapo.
hapo sasa 21 22 hapo corona imekaa bana, imekuwa ni noma, hatuwezi piga ngoma. Na timu nayo iko.
Timu.
Timu iko ukiingia hapo ndani Kanga patoki mtu. Unakupigia. Sasa corona ikablanda, sasa ni kusoma tu. Hata hii time hata tuko tunacheza ball sana.
Yeah. Najua kukuwa na watu kukutana.
Sasa ikakuwa disappoint. Sasa tukangoja hadi sasa tumecheza nikiwa form 4 sasa.
Oh, form 4.
Imagine nimejoin hapo form 2.
Form 2.
Alafu
Corona ikapiga hapo like 2 years hivi, 1.5.
sasa fika form 4 sasa tumeanza ball. Sasa tulipiga vizuri by the way. Tulipiga hiyo ya yote. Hiyo championship tulipiga tukafika regional semis. Tulipiga. I think okay, hiyo pia nilienjoy. Nilienjoy juu nilipiga. Alafu sasa ni nzuri. Kanga ni karibu na home. Sasa unajua kuna ile home support. Mtu anakuita na jina yako ya home.
Sasa
Pia una juu yako bana.
kuna mtu tu amekuja huko ground juu yako.
Anakwambia bana nini? Yaani una wewe home support manzee. Yaani uko na fan wako wako tu na wewe hivi. Alafu unaona baba yako uko pale, mama yako uko pale. Pia huwezi wa disappoint. Huwezi disappoint shule, huwezi disappoint community. Unaona? Una fight hapo yote.
So Kanga umemaliza hiyo form 4 after hiyo ni semis mlienda. Hizi shule ziliwahi kutana? Hii Ringa Kanga.
Hapana, sasa Ringa ilikuja ikatolewa na Agoro Sare.
Oh.
Unaona? Sasa unajua ni different counties.
Yeah, Goro Sare.
Kanga iko Migori County, then Ringa iko Homa Bay.
Iko Homa Bay.
So sikuwa natamani tukutane, lakini Mungu alikuja akaniunderstand, unaona?
Ah. So form 4 imeisha.
Ndio imeisha.
Ah, what next sasa after hapa juu scholarship inaisha hapo?
So tumemaliza ball ya high school, si ndio? Sasa hiyo term 3 tunakuja tunasoma tunafanya KCSE na sasa, si ndio?
KCSE.
Sasa unaona nikimaliza, okay, tumefunga hiyo term 2 tumefunga kwa hiyo game tumefunga. Then nikaenda home. Unajua high school kuna hiyo pressure, unaingia tu hivi kejani. Kuna hiyo pressure ya nini? Pressure ya kufungua simu, kutafuta nini, internet nini.
Yeah.
Sasa nimefunga tu hivi simu, mtu wa kwanza kunipigia simu ule mwalimu wangu wa Ringa Boys.
Waringa sasa.
Okay, hatuku break bridges sana. Bado tulikuwa tunaongea though si kama kitambo.
Yeah. Ulitoka tu vizuri yani.
Nilitoka tu vizuri za kuna rada but still tulikuwa tunaweza chat nini. Kwaje mwalimu basi niko basi uko aje unaona. Sasa hapo tulikuwa tunakutana lakini si venye tulikuwanga kitambo.
Ile close.
Ile closeness kuna venye ilirudi kidogo. Ananipigia simu, nikashangaa. Huyu msee ananipigaje simu sasa hivi?
Form imeivana.
Labda shida. Nifanye migana mahali. Akaniambia, sasa kuna trials ya Mofa. Nataka nikupeleke.
Hii mofa moja ya nani?
Hii Mofa tu hii moja na inafanywa Nairobi.
Ya Olunga.
Inafanywa Nairobi. Babangu Bali niende kucheza ball sasa hivi kweli na mtihani ndio hii inakaa.
Inakaa.
Hey, ikanipea pressure kidogo. So nikamwambia babangu hiyo story na alikuwa ameinsist akasema, "Eh, sasa hii nayo ushamaliza kucheza ball. Soma alafu sasa ndio ukuje ucheze tena ball after shule." Sasa huyu mwalimu akanipatia tu pressure nini. Sasa nikamwambia ongea na mzazi. Nikapigia mzazi, alikuwa mzazi. Unajua watu wakubwa wanaelewana.
Wanajua.
Sema atakaa huko kitu kama 3 days alafu arudi. So Mofa ilitega trials yao Dagoretti High School hapo Dagoretti.
Nairobi.
Sasa tulienda hapo, nilienda hapo watu Kisumu Day hapo, kuna Jonte, huyu Jonte tu mmoja huyu.
Huyu wa Titan.
Huyu Jonte huyu. Jonte, Veron, ako Daraja Migogo, yeye alitoka Mofa pia. Mimi pia nilikuwa hapo. Na kuna wengine bado walikuwa high school.
So hii story watu wanasemanga ushai kuwa Mofa inakuanga ukweli.
Nimekaa huko, mi si ni wa founders. Si ndio tulianza hiyo timu ya Mofa, I think. I think
So trials ulipiga uka
Sasa tulipiga trial yangu hapo safi. Tena tukapiga sign. Nikasign mtu yangu 3 years Mofa mtu yangu.
Mofa.
Niko form 4. Kwambia do inaingia bana.
Kichele.
Do inaingia bana.
Hiyo finally utaishaanza kulipa.
Nalipa na niko high school. Bana, saa zingine bana, naambia mzazi aniletee simu bana. Ningelinyanga nione nini na imeingia ama haijaingia.
Ijaingia.
Imeingia, nampatia yake, wewe chukua hii.
Chukua hiyo.
Mimi niachie hiyo, enda na simu. No. Nilifurahia. Mimi nianza kulipa nikiwa high school by the way.
Also uli trials ulipita trials ukaingia first team ya Mofa sasa ukapiga signature
Nilipita 12. So unajua, nilisign sasa nikasign nikarudi shule kumaliza ndio sasa nirudi.
ukarudi shule ndio urudi uanze season sasa nao.
Nianze season na wao sasa. Sasa mambo ilikuwa poa. Nimemaliza shule. So sasa nilikuwa na contract na Mofa. Sasa nikaingia Mofa.
Coach mgani alikuwa Mofa hii time?
Tulikuwa na coach anaitwa Mwas, Coach Mwas.
Coach Mwas.
Coach Mwas, a very nice guy by the way.
Yeah.
Coach poa sana.
So sasa tuko Mofa. Hii time unaipiga Mofa. Hii Mofa sasa iko hiyo time iko division gani ama iko
Hii time Mofa Division 1 Zone B. Ya ile side.
Division 1 Zone B ile side. So ulifikaje? Ulitokaje Mofa?
Sasa Mofa, kutoka Mofa ilikuwa shida kidogo.
Ulikaa kwanza for how long?
Okay, sasa nilikuwa na contract ya 3 years Mofa. Na nimemaliza shule nikakaa na wao kitu kama 6 7 months. Sasa hii journey yangu ya Mofa, bado Mofa ilikuwa Mofa ni timu poa by the way, ni academy poa. Me personally ni develop nikafanya nikalearn vitu sikuwa najua kwa ball, unaona.
Professional.
The professionalism nimelearn vitu mingi Mofa. Tulikuwa na coach poa, walikuwa na tuhandle poa, management ilikuwa poa nini. So nikamofa do pia ilikuwa inaingia.
Do pia ilikuwa poa.
Do umetoka high school na do inaingia mtu yangu.
Huko kuna pesa ya mafuta.
Siko home, siko home. So tukamofa hiyo season hadi season ikaisha. Though we didn't have a very good season. Personally me sikuwa na very good season. I don't know why, but like Mofa, like niseme sijui team haikunikubali vile, but okay, mimi personally na feel like sikucheza venye nafaa nikiwa Mofa. No. Sijui mbona things didn't work out for me, but I played, I enjoyed, lakini sikufika ile nilikuwa nataka, ile nili expect, no? Na pia kidogo form ilikuwa chini. I don't know what happened. Huu nikiona naona ni kama sikufanya vitu poa. Ndio na feeling hivyo juu nilitoka tu shule nikakuja nikaingia tukawa tunacheza league.
Ukaingia tena. Alafu pia unajua pesa imeingia.
Unaona?
Relax.
Pesa pia inaingia, siku relax, lakini I think hatukuwa very competitive. Juu tulikuwa tena watu wametoka high school wengi, Kisumu Day, tulitoka Kisumu Day, watu wengi walitoka Kisumu Day, na Glenn huko Homeboys, Glenn kwa Homeboys, kuna Mike, huyu Mike alikuwa Kisumu Day, Mike wetu mmoja.
Ah, Kibra. Oh my God, Titan.
Jonte hapo pia alikuwa Kisumu Day, Verona Daraja Migogo, ni mtu yangu sana huyu. Tulikuwa na Jefta pia, alikuwa watu wengi walitoka Kisumu Day.
So Mofa imekukataa hii season imekataa kabisa.
Mofa ilikuwa like haikukataa kabisa. Okay, nilicheza tu poa, but mimi nilikuwa na feel like sifai kucheza venye nilikuwa nacheza.
Also uli trials ulipita trials ukaingia First team ya Mofa sasa.
Nilipita 12. Sasa unajua nilisign sasa nikasign nikarudi shule.
Unakuja shule.
Kurudi shule ndio sasa nirudi.
Karudi shule. Ndio rudi wa the season sasa nao.
Nianze season na wao sasa. Sasa mipango ilikuwa poa. Nimaliza shule. So sasa nilikuwa na contract na Mofa. Sasa nikaingia Mofa.
Coach mgani alikuwa Mofa hii time?
Tulikuwa na coach anaitwa Moss, coach Moss.
Coach Moas.
Coach Moss, a very nice guy by the way.
Yeah.
So
So sasa tuko Mofa. Hii time unaipiga Mofa. Hii Mofa sasa iko hiyo time iko division gani ama iko
Hii time Mofa iko Division 1 Zone B. Ndio ile side.
Division 1 Zone B ile time.
Ile
So ulifikaje? Ulitokaje Mofa?
sasa Mofa, kutoka Mofa ilikuwa shida kidogo.
Ulikaa kwanza for how long?
Okay, sasa nilikuwa na contract ya 3 years na nimemaliza shule nikakaa na wao kitu kama 6 7 months. No. Sasa hii journey yangu ya Mofa, bado Mofa ilikuwa Mofa ni shule poa by the way, ni academy poa. Mi personally ni develop nikafanya nikalearn vitu sikuwa najua kwa ball, unaona.
Professional.
The professionalism nimelearn vitu mingi Mofa. Tulikuwa na support na coach poa. Walikuwa na tuandu poa, management ilikuwa poa nini. So nilika Mofa, do pia ilikuwa inaingia.
Ndio pia ilikuwa poa.
Do umetoka high school na dai inaingia mtu yangu.
Yeah. Huko kuna pesa ya mafuta.
Siko home, siko home. So tukakaa Mofa hiyo season hadi season ikaisha. Though we didn't have a very good season. Personally me sikuwa na very good season. I don't know why, but like Mofa, like niseme sijui team haikunikubali vile, but okay, mimi personally na feel like sikucheza venye nafaa nicheze. No. Sijui mbona things didn't work out for me, but I played, I enjoyed, lakini sikufika ile nilikuwa nataka, ile yenye nili expect. No. Na pia kidogo form ilikuwa chini. I don't know what happened. Huu nikiona naona ni kama sikufanya season poa. Na feeling hivyo juu nilitoka tu shule nikakuja nikaingia tukaanza tunacheza ligi.
Ukaingia direct. Alafu pia unajua pesa imeingia.
Unaona?
Relax.
Sasa pia inaingia siku relax, lakini I think hatukuwa very competitive. Tulikuwa tena watu wametoka high school wengi, Kisumu Day, tulikuwa Kisumu Day, watu wengi walitoka Kisumu Day, kina Glenn huko Homeboys, Glenn huko Homeboys.
Ah,
Tuko na Mike, huyu Mike alikuwa Kisumu Day, Mike yetu mmoja.
Oh my God,
Jonte hapo pia alikuwa Kisumu Day, Verona daraja midogo, ni mtu yangu sana huyu. Tulikuwa na Jeff pia, watu wengi walitoka Kisumu Day.
so Mofa imekukataa hii season imekataa kabisa.
Mofa ilikuwa like haikukataa kabisa. Okay, nilicheza tu poa, but mimi nilikuwa na feel like sifai kucheza venye nilikuwa nacheza. So ilikuwa tu ni hivyo. Mofa tukaenda Sweden, tukaenda Taona Sweden.
Mofa.
Tuko Mofa bana.
Kijana amepanda ndege sasa.
Tumepanda ndege.
First time hii. Utaishaanza kuonyesha njia.
Ushaanza kunyonyeshana naweza ita place. Tumeingia Qatar mtu yangu. Tunadandia ingine, tunaenda Spain, tunaenda Sweden.
Sweden.
Yeah. Tunaenda Gothia Cup, tunaenda Gothia Cup. Nitaona under 17. So hapo tulienda taona tukalearn vitu nyingi sana. Tunaona niko ngumu. Wazungu wanaijua.
Course.
Wazungu wanaijua.
Wanakapaka.
Wanaipiga bana, mzungu anaingia kwa box yako anatulia. Ni kama anatulia ni kama hakuna.
Hauko.
Yaani anatulia ni kama na anajua unaingia kwa box yako na kushoot nini?
Kushoot.
Ah, wale wanajua. Tulikula hiyo tunaona poa. Tukatolewa quarters. Dakika ya mwisho huko added minutes wakabaki tumaliza. So after kutoka Tona, nikakuja tukakuja tukapewa holiday nikaenda huko. Kitu ya kwanza mamangu kaniuliza ni unapanga aje na kwenda campus?
Kwa hivyo umemaliza high school na ball.
Unapanga aje na kwenda ball tu nini hadi umeenda majimbo hiyo ni sawa. Unapanga aje? Mimi nikamwambia unajua bado niko na contract mwaka ya 3 years, 2 years remaining.
2 years.
Hata mamangu hataki kusikia hata hiyo story ya contract nini. Anataka usome. Niliitwa KU.
Okay.
Hiyo inamaanisha ulipita exam.
Nilipita, nilikuwa na B plane.
B play.
Though hiyo kwa grade nilikuwa nataka, but
But ulipita according to grading ya Kenya.
nilikuwa nimepita. So nilikuwa KU kufanya engineering, electrical and electronics. So hapo ndo sasa journey yangu kutoka Mofa ilianzia.
Ilianzia kutafuta kampo.
Exit from Mofa. Kutafuta shule. So nikaambia si wa Mofa. Ai, juu ya hii mzazi amesema nafaa niende shule. So I have to terminate the contract. Kidogo ilikuwa alifeel haifai kufanywa hivyo nini, unajua pia alikuwa jamaa wangu, unaona. So I feel like sifai kutoka Mofa hiyo time, unaona. So pia niko na pressure ya mzazi, unaona. So alinisumbua kidogo kuniachilia.
Hebu ngoja kwanza. Hizi contract zinawakaje juu? Kama majuzi tunasikia kuna agent nini anakupeleka. Hii yenyu inawakaje? Unakuja tu kama umesign
Okay, so unajua baadaye ni poa mchezaji kufanya agent, lakini sasa mimi sikuwa na agent.
kwa hiyo time.
Hata sasa hivi bado sina agent.
Kuna mtu ashaona mboka hapo.
So sikuwa na agent. So nilikuwa najiongelelea, which hata si poa, unaona? Kama mchezaji si poa ujiongelelea. So mimi nampigia simu na mtext, naambia iko hivi na hivi, unajua pia na saa zingine anakuambia kitu kuna si poa, hutaki hivyo, unaona? Inakuweka akili. So kidogo alinisumbua by the way, hiyo ilikuwa ngumu sana.
Kutoka ilikuwa ngumu.
Juu pia mimi nilikuwa minor, unaona? So but mwisho wake alinitumia Rio. So sasa nilitumia Rio, sasa nafaa kujoin KU.
Unaingia kampo sasa.
Naingia kampo. So kuna coach fulani hapo alikuja Mofa na coach wa kwanza. Coach wa kwanza Mwasa alishatoka.
Mwa sasa ameenda.
Alikuja. Akaleta coach Leo hapo. So nikamwambia coach Leo, coach ni aje? Nataka kwenda kusomea Nairobi. Alafu sasa huko sina timu. Nitafutie ka timu. Unaona? So kwanza kaniokanekana Equity. Equity moja hivi.
Hii imeteremka.
Sasa ilikuwa ni kuebanga mtu yangu.
Kichele ingetoka.
Kichele ingetoka. Nasoma tu hapo tu nikiingianga.
Ukiingiaga hapa.
So tukaelewana na huo coach by the way. Hadi akanipatia date ya kuripoti.
Equity.
Kuripoti team.
So unaenda Equity.
Tulishaongea hadi tulishaongea do atakuwa ananipatia, alishaniambia kila kitu.
Kila kitu imeisha.
Sasa mimi sasa nikuja tu napiga.
Mchele mzito lakini.
Ilikuwa do poa by the way. Tu wa comrade ilikuwa do poa.
Ilikuwa
Sasa nikasema basi ni sawa. So haikuchukua time mingi.
Sasa Nairobi unakuja kwa nani? Hapo unakuja tu, wewe umekuja tu.
Sasa kuna brother yangu mkubwa na anasomesha TikTok, anaitwa Ronald. Ronald pia amenisupport sana by the way. So sasa hata most of the time nimeshinda Ruiru by the way.
Ruiru.
Hata nikiwa hapo bado high school, nilikuwa hapa Ruiru.
Ulikuwa unakuja tu. So ulikuwa familia na yeye.
Nilikuwa nakuja hapa, nilikuwa familiar na hii area sana. Hata siku nilikuwa naenda kuwatch game zao.
Oh.
Nilikuwa mimi si mgeni jijini like.
Wewe si mgeni.
Nairobi nimekuwa Nairobi hata nikiwa mdogo nilikuwa nakuja Nairobi sana.
Ulikuwa unakuja kuja.
Yaani nimekaa Nairobi. Ndio nimefanya.
Sasa tuko Equity. Kila kitu imeisha, unafaa kuingia.
Tunafaa kuingia. Hata before hiyo day, huko tu hiyo mmoja tu akanipigia simu. Ati wewe nimeongea na watu wengine, alikuwa anakutaka. Sio. Sasa tunaweza organize kuripoti.
The ukumbi mwenye mimi na Stanley.
Hii rainbow hii. Sasa ili sasa ni rainbow. Sasa sasa pia nikuangalia angalia mtu aipita ashaniambia do iko hivi na hivi.
Chele ni mzito, alafu kwa sure ni banki hiyo.
Niko sure ni bank do itatoka.
Hazichelewi ziko.
Ndio hiyo kumbi. Hadi nikaenda nika train na kumbi siku mbili tatu.
Rainbow sasa.
Sasa hadi pia wote yeye alikuwa ananiambia sasa naweza kwa vitu zangu wa process hiyo sign wangu. Alafu sasa bado sikuwa nimepatia hiyo jina. Bado nilikuwa yeye. Niende Equity ama niende Rainbow.
Niende Rainbow.
Sasa nilikuwa napiga hesabu Equity wana train karibu na shule. So nilikuwa na iko poa.
But chele ni mzito.
Alafu tena hivi Rainbow pia sikuwa nimeongea na wao venye deal itakuwa, but nikakuja na sasa sports na ilikuwa na team poa, exposure ilikuwa.
Hiyo time, by the way, Rainbow.
So ikakuwa hivyo. Haya. Before pia niamue nienda wapi. Huyu coach tena nipigia simu.
Sasa coach Leo sasa.
Huyu Leo tena nipiga mara tatu.
Bado ako Mofa lakini.
Sasa yeye pia alitoka.
Alitoka Mofa.
Okay, sasa tulitoka naye. Sijui ni wale kama walikosana kidogo. I don't know what happened, but alisikia alitoka. Sasa nipigia simu alishatoka. Ananiambia, "Ulipata grade gani?" Last year. Kuna shule inaitwa Zetech. Wanataka wachezaji wapate scholarship.
Hii bado hujajoin, bado hujaamua kama uko Equity ama Rainbow.
Niko Rainbow.
Na KU umeanza?
KU bado sijaingia shule.
Ehe.
Bado watu kwa bado haiko admission. So ikakuwa ni hivyo. Sasa nikasema sasa vizuri ya Zetech. Sasa tumekaa chini na brother yangu Ronald. Tunapiga hii hesabu. Rainbow iko
Yeye tayari ana school hapa.
Ni kuja hapo. Sasa Rainbow, Equity na ndio hii shule imetokea Zetech.
Option tatu sasa.
Na Zetech kuna added advantage, wanakupatia scholarship.
Kasoma. So KU inakufa hapo.
Hii sasa hii naona pesa inaweza kufa. Sasa tukakaa chini na Roma. Tukaongea, tukaongea hii story. Tukaongea hadi tukafika wapi? Sasa hebu tupatie Zetech chance. Unajua sasa hiyo time coach Kitola anijui, unaona?
But umeendaenda game zao.
Bado nimewa watch, I know him personally, huyu ndo coach. Hao ndio coach, mimi na hao ndio wachezaji. So ule coach alipata namba yangu. Na watu Sasa tunaongea coach.
Ah, coach Kitolo sasa.
Come, come tizi. Come tizi. Hiyo the wiki ya kwanza akiniita kupiga tizi siku nikuja tizi. Bado sikuwa nimesettle mind yangu. Nataka kwenda aje.
Bado hujaamua.
So nimeshinda tu nikimlenga lenga, kocha sijasikia poa, kocha nini. So hiyo the following week, I think ilikuwa hata ni wiki ya mwisho kusaini. Akanipigia simu. Kama uko serious ungeniambia. Nini nini. Hiyo siku pia sijakuja. Ikawa sasa nikaona tu hadi yeye nilikuwa tu wawili so. So akanipigia simu tena kesho yake. Akaniambia, leo niko na friend. Na hii friend tunawasign. Unaona? Kocha akaniambia wewe ni kijana mpoa, discipline na naona wewe unafanya vitu si venye uliambiwa. So nikasema, ah, pia mimi niache hivi.
Na vile Kitolo anakuanga. Anakuanga moto kila saa.
Kwa hiyo pesa zingine nakuwa na moto. Nikasema hii sasa acha niende. Yaani nikapata walikuwa na friend. Sasa Sasa Ruiru Stadium nimeenda hapo.
So hii Ruiru Stadium.
Sasa nimeenda hapo na nilipata kama kina Mike Jonte hao wanaendanga na train.
Bado hujasainiwa lakini.
Bado hawajasainiwa. Ndio. Basi friendly imeanza. Ndio kocha akapanga kikosi yake ya kwanza, mimi aliniweka.
Ndio first day.
Ndio first day nimeshapanga kikosi. Unajua ni wa trial sio kujanga, wenye wakujanga mimi. Ashaweka washaona. Sasa second half sasa. Ikiisha I think ilikuwa kama 20 minutes hivi. Kocha Moa akatupanga tukaingia. Tukaingia friendly. Sasa ngoma ilipigwa bana. Hata tizi akaniambia wewe nakusaini.
Kitolo sasa.
Nakusaini. Nakusaini. Hapa hiyo tizi tumekuja na yeye shule.
Midfield bado.
Sasa mimi ni midfielder. Sasa tukakuja shule. Tukaongea hiyo mambo nini, and ilikuwa poa. So I think hivyo ndivyo nilikuja nikaingia.
Ukaingia Zetech. So ume break into Zetech scholarship ndio umekam.
Sasa Zetech wakanipatia ofa poa sana.
Mchele.
Walinipatia. By the way, Zetech nawashukuru sana. Hiyo scholarship kwanza ilikuwa cha maana.
So hiyo ni year gani?
So hiyo ni 2023 September.
2023 ndio umejoin Titan. Titan sasa.
September sasa nimeingia shule na mimi ndio sasa time nimesign kwa ya Titan.
Sasa Ofa ni vipi?
Hapo ni poa.
Nono.
Zetech nawashukuru sana Zetech family, hiyo sports department. Mr. Sereno, by then tulikuwa na Mr. Linus. Walinisupport sana. Sasa coach sasa siwezi sema, coach Kitolo sasa ni kila kitu. Unaona?
Huyu ni kama mzazi.
Kama mzazi sasa. So walinipatia scholarship poa.
Nawashukuru kwa hiyo. Alafu tena
Course
na
engineering tumeua. Tumeamua hatutaki mambo mengi.
engineering wazee jo. Tumeua engineering.
Fundi.
Hiyo kwa nini? Oh, by the way, nilikuwa nataka kama ni kusomea engineering kweli.
Kwa sababu ilikuwa dream.
Ilikuwa free. Sasa unajua babangu alikuja akaniambia bado engineering mimi nafikiri ufanye course. Sasa mimi kusikia course yake ni education, unaona. Alafu sasa mimi kuangalia engineering hiyo by then hiyo siku haikuwa kwa literature, drawing. So babangu pia ana education. Sasa education nikakuja nilikuwa nataka nifanye combination ya physics na physical education. Na hii combination yake. So mimi nikaland kwa education. Yes, sasa mimi
Mwalimu wa kizungu.
ni mwalimu wa kizungu. Mimi people tu hapo.
Yeah.
Yeah.
So tuko ZETECH Titans 2023, sasa tumeingia first season. Kwanza hiyo experience iko aje? Juu sasa umeanza kucheza sasa, umeanza kujitegemea kama mwanaume.
Nimeweza kuwa comrade najitegemea nini?
Unajitegemea. So kuna hiyo mind yako inafaa settle, vitu zako zinafaa kusettle. Hiyo life ilikuwaje hiyo first season?
Okay, by the way, haikuwa very smooth. Unajua nimetoka kuprovidiwa na mzazi, then nikaenda kuprovidiwa na mo kwa camp. Alafu sasa nikakuja huku sasa tunaishi na bro.
Una manage kila kitu yako.
Sasa naweza jimanage at some point nini. Hiyo haukupokea mtu yote, ni una care for yourself kwanza.
Kuna mtu anakuambia pesa yako hii umelipwa, fanya hivi.
Ufanye. Sasa ni wewe tu unajiamulia. So hapo ilikuwa tricky. Nimekuja kwa new formation, coach kuna tactics zake, new way of playing, unaona. When tuna play saa ni different, coach Tola kuna venye anataka kucheza. So you have to adapt to that, unaona. So haikuwa very easy, unaona. Lakini sana najua pia sa player unafaa ukuwe flexible. Unafaa ku adapt to the new environment, unaona. So nilijaribu ku adjust. Though, okay, haikuwa very good season to me pia. Juu nilimaliza na goli moja.
Goal lazima.
Goli moja. Assist nazo zilikuwa tu sijui ni sababu, but goal ilikuwa moja. Pia nilikuwa na injury at some point, injury tu ndio. Yes, nilikuwa na injury sana.
Tutakuja kuongelea hiyo story ya injury baadaye. So wacha tu wrap up hii story ya Zetech kwanza. Sasa Zetech umeingia season ya kwanza, of course, hiyo adaptation kidogo. Kichele pia ndio hii inaingia.
Ndio pia inaisha.
Pressure imeanza huko nje pia. Wanataka kutesa. Unajua tumekuwa na cases mingi za footballers. Kuna hii time ndio inakujanga. Footballer anajisahau. Unajua kuna life after football inakuwa na short career sana. Kuna place football itaisha. So wewe kama youth ulikuwa unaanza hiyo time, ulikuwa una manage aje hiyo? Hiyo time hauna mtoto unajua. Hiyo time sasa sijui. So ilikuwaje kumanage hii income inakuja na wewe pia ni boy mwenye ndo sasa wewe ni boy umeanza kuwa boy, unataka pia kung'ara.
So unajua, okay, kwanza una Zetech kama ni student kama mimi, si tunakupatia do sana, unaona, juu wanakulipia juu, unaona. Lakini kama wewe ni mtu bado alishamaliza kusoma ama wewe ni civilian, unaweza wanakupatia do zenye sawa unaweza sana unaweza poa, unaona. So mimi walikuwa wananipatia tu, haikuwa pesa mingi sana, but inanisaidia, naweza lipia rent, naweza buy nguo yangu nini, education nilipia mimi unaona. So kujimanage kwa shida sana. Na uzuri tena hiyo time nilikuwa na brother yangu, nilikuwa naishi na brother yangu hostel.
Oh,
So unapata most of the alikuwa anafanya most of mimi naweza pata hapo niambie, nimepata do ingine hapo tunafanya hivi na hivi, unaona. But haikuwa pesa mingi.
haikuwa pesa. Si ile pesa za kupoteza.
So si haiwezi kupoteza.
Yeah.
Labda in future nipate sasa timu ya poa.
Ile.
Ndio ninaweza
Haya, hapa Zetech kumekaa sasa hivi season
Hii ni ya pili inaisha.
ya pili inaisha. So far ukiangalia kufikia sasa hivi hii season gani umesema tu hii nayo nimesafisha?
Mimi hii season inaisha hii.
Hii imeisha ya last week.
Na feel nime give na feel. Juu So okay, haikuanza poa. Nilianza, nimecheza games mbili tatu, nikapata tena injury first leg. Then nikakuja nikapona. Then sasa unajua pia huwezi ingia tu tena upate tu ile form yako. So nimekuja nikapick hii nimepick form sasa second leg ikianza. So hiyo second leg tumepiga tu hivi. Ni win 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 win.
Titans imekuwa kila pahali.
Ni win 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 win. Second leg tumelose games mbili, si ndio? So mimi naona hiyo second leg nimekuwa na assist 8, 9.
9.
9 assists, 3 goals.
Free kick bwana.
Free kick zimeingia bana.
Kuna kipa alisema, sitamtaja, lakini alisema akikuonanga tu hapo. Akikuona naona ichukua, anajuanga hii sifiki.
So free kick zimekubali zinaingia. Nasikia tu hapo kwa ndani, ding, ndio hiyo imeingia.
Wewe unachokoza watu.
Ndio hiyo imeingia.
Yeah, so hii ndio imekuwa your best season so far kwa Zetech Titans.
Okay, mimi nimekuwa sana kwa sana.
Yeah, so tuangalie future yako. Wewe bado kijana mdogo of course, ukiangalia kwa grao. Future yako hapa kwa hii Kenyan football, labda wewe kujiangalia unajionanga utakuwa wapi?
Sasa mimi najuanga mimi yule mtu amebelieve sky is the limit. Unaona? Sky is the limit. So mimi najua anything inaweza fanyika. Kwanza kwa mchezaji unaweza sign contract anytime. Lakini sasa hii kwenye tunaongea sasa hivi, I'm committed to Zetech. And I'm not open to any contract now. So nataka kwanza nimalize shule. Alafu tena nione kama naweza maliza tu NSL, no? So like pia mimi Zetech wamenisaidia kutoka pia nimewapata.
Hapo NSL kwanza kuna story mob. This season mlikuwa mfai kupanda. All of a sudden Sunday futa ikapigika, ikatokea vile ya kutokea. Nyinyi mna feel aje? Wewe kwanza una feel aje? Juu mme struggle sana. Mimi nikiwajua mlikuwa team 1. And tangu nianze kuona Titan, this season ndo Titans imecheza ile ball tutaweza sema wamecheza ball. Mna feel aje?
Mimi personally nafeel vibaya sana. I just feel so I'm even mad at myself because tumeachilia dakika ya mwisho. Unaona? So pia nakuja tu kusema tu pia ni time ya God ndio maybe haijafika. Na God pia najua ameschedule vitu zake poa. So ni kama haikuwa time yetu, tulipigwa tu mabao za udua, hata unashangaa bao inaingia aje.
Mafans wanaumia hapa.
Baba, hata kama watu wanaumia, pia mimi nimeumia juu mimi nimetrain kila siku, nimeingia tizi, nimefanywa, saa zingine nimenyeshewa grao, unaona.
Umeumia. Yeah.
Mimi kila mafans pia wanaifeel, yes, lakini I'm also hurt.
You are also hard.
I'm hurt.
Yeah, so hiyo imekuwa journey yako to Zetech na what una aspire kuwa maybe in future. Hapa Kenya unaweza kwenda kucheza timu gani KPL? Unaka mtu wacha nisikwambie.
Hey, okay. Mimi kusema tu kweli, hakuna, si sema nimependa kucheza timu yoyote, lakini kitu nimetamani.
Unacheza safe. Na kuona sasa. Hutaki kufungia nje kichele.
Si ile okay, I'm just being realistic.
Yeah.
Okay, kitu nimetamani kwa hii ligi ya Kenya, timu ya Kenya, ni kubeba ile cup.
KPL.
Nimebeba, nimeiwin. Okay, iko na timu yoyote. Hata inaweza kuwa tu ni hivi Lakini kuibeba hivi nimewin, nimekuwa champion.
Zetech. Yeah. Yeah.
Hiyo na anasema I'm done with the Kenyan football.
Najua Ambrose Rachier no. Yeah, so tumemaliza hiyo phase yako to Zetech, your success path na penye umetoka. But kuna vitu nataka kujua tu kidogo kidogo hapa. Ni moment gani kwa your football journey ulifeel uko broken sana? Like heartbroken tu kaza manze hapa hata nataka quit.
Okay, sijafikiria kuquit, lakini I've been low at some point. Nimekuwa low sana. Unajua kama mchezaji, obviously at some point uko na challenges zako. Lazima pia uko na challenges nyingi. So yes, sijafikiria kuquit, lakini nimekuwa na hard moments. Tunaweza anza tu na hii ya jana tu. Ni lose game yenye inaweza nipandisha NSL. Unaona?
Yeah.
Unajua toka hapo unaenda tu unakaa tu uone alikusikia alikula. Unaona? Nimefeel low sana, nimeangalia chini sana. Ndio hiyo incident tu ya juzi. So na tena ilifanyika sasa okay, sasa hiyo time sasa nilitolewa championship tukiwa high school, niliangalia chini.
Hiyo kanga hiyo time.
Hiyo kanga. Tulikuwa tumefight mazee, sasa tunakuja kutolewa na ilikuwa tulitolewa na haramu bana.
Oh.
Nilisikia mbaya, nilisikia udula kumbe haya. So hapo hapo niliangalia chini, lakini nilisimamisha. Sasa hiyo speed ya kuja kwenda trials ya Mofa, sasa nikasema the life inaendelea. Alafu sasa generally maisha ya ball ya Kenya pia unaona wachezaji hawako kwa ile maisha poa. Huwezi kucompare na TZ, hata kama tuseme tu hapa East Africa huwezi kucompare na TZ. Nini na mnacheza Division 1 in Kenya, huwezi kucompare na TZ Division 1. So maisha generally it's not easy. No. Haiko easy. Juu unaona una give all, lakini it's not being given back. Sisemi ati Zetech hainipatii back. Zetech inanipea kitu cha mwaka. Lakini it's not to the level yenye nataka. Alafu na challenges tu zipo. Mimi sasa najua pia nasoma, pia nacheza ball na ndio una kubala, umetoka tizi.
Yeah. Balance.
Unakimbia, unaoga, unaingia, unakimbia, unaenda daru, unaona.
Yeah, so hiyo ni vitu umepitia. But injuries, ni injury gani umepata tukasema wa hii imenitoa
Haya, okay, sasa mimi nimepata injury mbili so far?
Kwa career yako?
Safari yangu I think nimepata mbili.
Shauza.
Sa ya kwanza ilikuwa mwaka nilikuwa down 3 months. Hata ita mnaenda Sweden, nilienda Sweden na sikuwa venye nilikuwa.
Lakini juu tunapanda ndege twende tu.
Lazima ujifanye uko fiti mtu yangu. Huwezi ambia CEO, CEO mimi siwezi enda.
Juu ujuangi hii moment kwa itawahi rudi.
Yeah. Sasa zingine sitairudi lakini God forbid, lakini lazima niende majuu.
Lazima uende maji.
Lazima niende majuu. So nilipata injury ya 3 months. Nilitake time. Alafu tena nilitake time sana. Okay, sasa ni ile injury nilikuwa nataka ku relax. Haikuwa nataka mtu anitibu sana, unaona. Nataka tu treatment ni ku relax.
Tulia.
Wewe utulie. Sasa I had to relax.
Hiyo ni ukiwa Mofa.
Eh, hapa Zetech
Hapa Zetech umekuwa na grao sana. Ni mechi kadhaa umemiss by the ni mbili ama?
sasa Zetech hata si sema ni injury sana. Juu ilichukua 2 weeks though ilini hurt. Juu ni kama the wrong time. Unaona? Ilikuja the wrong time though ilini hurt. Nilikuwa tukicheza na Stuttgart.
Yeah.
Sasa nimetoa national team hiyo under 17 hiyo ya last hiyo time hiyo ilicheza Kisumu. Sasa nimeitwa hapo national team. Alafu sasa kesho yake naenda kucheza game before to report kwa team, then sasa tunapata injury. Sasa unajua sasa okay, ilichukua kama 2 3 weeks, lakini sasa ili ni hurt, ilikuja the wrong time. Yule na kama uwezi.
So hiyo call up by the way umeguzia ndio your first call up.
Okay, hiyo ndio ilikuwa my first and the last call up national team.
Huwezi sema last, bado unacheza ball.
Hapo nao ndio last.
Ndio last for now.
Nao ndio last.
Haya, tuangalie nani amekuinspire idol hapa. Kwanza tuanzie Kenyan football.
Oh.
Kwa legendaries tumeangalianga hiyo position, nasema mimi nataka kukaguza Gauja
Okay, sasa okay, mtu ameni inspire ni anaitwa Onyango.
Onyango Marek.
Ni legend hata mtu ya hiyo kitu unajua anaanza kuanza kwa sababu amecheza Premier. Unajua kucheza Premier by then hata sasa bado serious.
Yeah.
So yeye
There was a time KPL ilikuwa KPL.
ilikuwa so alicheza hiyo time, alichezea Sony hiyo.
Walicheza ya Sony.
Sasa ameniinspire ananiangalia, ananiambia unafunga kama nini na kama ni midfielder napata ball kichwa kwangu nakuwa angalia hivi na screen kwanza before uchukue ball. Watu wanaenda wapi na watu wangu wako wapi na ananiinspire. So most of the time nimetamani, okay, nimetamani kucheza kama yeye by the way. So ni yeye in Kenyan football.
Internationally.
Oh, international. Hey, mimi napenda Sergio Busquets.
Sergio Busquets.
Aya, yo jamaa.
Huyu ndo ulikuwa unaona huyu akikaguza.
Unajua Na feel tu.
Unaona basi.
Ndio maana ukishakuwa keen ukiona nikicheza, najaribu kufanya hizi promotion keen. Ya, unapiga tu touch moja imeachilia. Unajua Sergio ni mtu ule anakaa careless. Lakini kama kuja mbaya uone. So Sergio Mambo sana mtu.
Sergio Busquets. Na support guy yetu.
Ni Arsenal, mimi ni Arsenal.
Yeah. Wewe na vikombe mwenye wake.
Ah, next season.
Next season.
Next season. Next season ni yetu.
So far kwa career yako wewe kama individual player, ni opponent mgani tu umekutana naye ama ule player tu mmoja umekutana naye ukasema, "Hey, au alikuwa tough"?
Mimi amekuwa tough.
So far tu. Mofa hapa toughest opponent.
Mofa nakumbuka tukicheza the toughest opponent ilikuwa game ya Green Commandos. Hiyo Green Commandos ilikuwa na team.
Yeah, by that time, by the way.
Walitupiga sijui tatu 3-1, 3-1. Hebu Mark Shaban huwa God alitufundisha vizuri bao. Watu. Funga hiyo kitu na Mark Shaban. So hiyo game nilifeel unaifuata bana. Haiko huku, unakuja huku haiko huku.
Haiko.
Hey, hiyo, okay, so hiyo
Hiyo ndio ilikuwa uliona huu ni tough. Au alikuwa tough opponent?
Hiyo game ilikuwa tough. Lakini siwezi specify the toughest opponent nishai face.
Player.
Most of the time unakuwa ni overwhelm watu.
So lakini ukiangalia team ni hiyo uliface nayo.
Hiyo ndio timu sana sana niliface.
Na this season, this season kwanza.
Hapa Zetech au this season game yenye imewahi kaa ngumu kwangu, nasema ni game ya Strath.
That's the first leg ama
Strath University. First leg haikuwa ngumu. Though walitupiga, but haikuwa ngumu. Second leg tuliwapiga na ilikuwa ngumu.
kwa ngumu.
Unaona? Na first leg walitupunish na mistake, silly mistake wakatupiga.
Na alafu ndo mko mnajitafuta pia season ilikuwa inaanza.
Tunajitafuta inaanza game ya kwanza. Sasa game yetu ya second leg tukienda kwao sasa tuliwapiga 2-1. Hiyo ilikuwa game ngumu.
Kwako sasa.
Ilikuwa game ngumu. Ball inatoka nje, ball boy ashaiweka hapo imeanza.
Yeah.
Intensity iko juu.
Kweli.
Ilikuwa game ngumu na tuko away.
Hiyo ndo the hardest.
Na tena kwa table tulikuwa mbaya. We had to fight, we had to fight, we had to fight.
Yeah, so far hiyo ndo Basil alikuwa nayo kwa sai, na but pia kuna segment ya fun ambayo tutampea, tunataka tu kujua vitu tu atatufurahisha nazo. But Basil, before tukafunge, nataka tu kwa life yako afuta maybe 5 people wenye unaweza big up sahi.
Okay, mimi naweza piga watu wengi hata si hata hiyo fight. Kuna watu wengi wamenisaidia kwa maisha. Kwanza tukianza hapo tu kwa hapo kwa familia kwangu. Mzazi wangu, wazazi wangu, dad, mom, they've been always there for me manze. Naenda game, mimi naenda game, hata babangu hata hajui game iko, mimi naenda huko nampata. Unaona? Nasema huyu mzee sasa alijuaje na ile ya kuongelesha kitoka.
Alijuaje?
Sasa unajua unajiuliza tu mzee amekuja kufanya nini? Historia yake amekuja kuona kijana wake.
Yeah.
So
So wazazi wamesupport.
hiyo ni support, dadangu Ronald amenisupport kuanzia high school mpaka Ronald amenipa akanisupport.
That's smart.
Nasema hiyo ni ya familia, ndio sasa tukuja hapo high school. High school walimu wengi wamenisaidia. At some point hata ni walimu walikuwa wanafanyia, walikuwa na volunteer wananifanyia nini? Tuition hapo tu shule. Hata Miss Nyaki alikuwa ananifanyia tuition ya Chem, Miss Nyaki alikuwa ananifundisha physics, unaona. Na huyu Mr. Nyaki pia ndio huo one of the teachers wenye alileta huko Kanga. Mr. Juma brother teacher. Alikuwa anakaa kama brother yangu. Na naenda huko nyumbani mwambie, leo naye nipatie kitu nione, ananipa tu 200, 500. Kulikuwa na walimu wengi walinisupport hapo. Mr. Gordon Owino. Wherever he is. Alikuwa ananifundisha hesabu na alikuwa mwalimu wa hesabu. Alikuwa class teacher pia. Alikuwa ananifundisha hesabu. Alinisupport sana emotionally kama kuna shida. Kulikuwa na walimu wengi hapo walinisupport. Alafu kuja hapo
It's a professional football.
kwa professional football. Hii coach Kitolo mimi siwezi, hakuna kitu naweza sema kumhusu. Amefanya more than a coach, amefanya more than a father.
Amenisupport sana. Saa zingine kama niko na shida na mnaweza mwambia tu, hata sijamwambia babangu, yaani nimemwambia. At the end of the day kuna mwenye amenisaidia, unaona.
Yeah, so Coach Kitolo manze.
Coach Kitoro, shukran sana.
Shukran. Ah, kwa dressing room ya nini ya Titans. Ni mtu gani pale ndo test yake ya music unasema tu ni mnoma?
Oh, ni Kizee.
Kizee.
Prince. Prince ako na two drills hapo. Kizee ni Prince.
Si Maina.
Ah, Maina ni kierere. Baadaye Maina pia ni mtu wangu, ni mtu amependa fun, ni mtu funny sana by the way.
Yeah.
Ni jamaa yangu sana. Pia anapenda muziki. Yeye ni Maina na Liki au ni watu wa muziki. But Kizee ndo ako na type.
Liki kwanza. Haya.
Wa crazy.
Ukiangalia fashion vile juu vaa. Unajua nyinyi mmeona na place sijawaona. Nani unasemanga tu msee na drip ni mnoma.
On trip. Kuna mwenye upiga luku hapo. Siwache niseme mwenye apigi viluku kwanza ni.
So, Nigana namjua.
Ah, ndio najua. Mwenye hajui kupiga luku. Ni John.
John kupiga
John ndiye hajui kupiga.
Unasema John hajui kupiga
Ni John, ni John anajua ni yeye, anajijua ni yeye.
Anajijua.
Anajijua. Sasa mtu wa kupiga luku ni Nabi.
Nothing.
Nabi.
Ah, namsa piga luku.
Nabi anapiga luku. Napata amepiga Oria Ngeta hapo, amepiga luku hapo, achana na Nabi.
Ah, nani anakuwa most prayerful kwa team?
Most prayerful. Most prayerful kwa ile team, mtu hupenda kuomba sana ni Otamu.
Otamu. Ah, nani anakaa tu kuanzisha wo vurugu tu?
Mtu wa vurugu ni Bobby. Bobby ndo mtu wa vurugu. Bobby. Bobby hapana.
Wewe ndio anaanzisha vurugu.
Lazima penye hapo kutakuwa na siasa hapo, kutakuwa na nini, politics, kila kitu, vurugu, competition. Ndo captain.
Yeye anapenda vurugu.
Na ndo kapi, ndo.
Ah, so vitu tu za mwisho tu tuangalie, tunaangalia tu hiyo dressing room. Labda ni mtu mgani anakwanga tu ametulia ama akiongea tu anaongea kaa leader na si captain?
Mnaongea kama leader, si captain.
But yeye si captain.
Mwenye anaongea kama leader na si captain. Ni mimi.
Yaani ndio utasema hivyo.
Ni mimi. Alafu mwenye anaongea kama leader na ni captain ni Songo.
Ah, So yeah.
Ni Songo ni humble pia.
Rafiki yangu sana.
Ni jamaa.
Tutamtafuta by the way.
Songo ni jamaa poa.
Nataka wakuje kuja hapa pia watuambie mambo yao.
Oh, ita Songo, Songo, Songo.
Haya. Ya mwisho na katu kupenda do. Like story tu za do tutakosana by the way. But team.
Suri ya do. Suri ya do za kufanya na Bubi mbaya. Bubi suri ya do kichele. Hapo amekupiga siasa. Do nani ya Bubi? Yote tumemwachia.
Story ya Bobby.
Hadi anajua.
So hiyo ni fun fact yake. Hii tutakuwa tunapea watu wa Titans hii waone tabia zao. Yeah, so Basil wazee, shukran kwanza kwa kufika. Na I hope journey yako ita inspire wase wengi pia. Kuna mse bado ako Kanga, kuna mse ako Ringa, kuna mse tu ako pali popote huko Ocha ama ghetto ama wapi, anataka anasemanga atafikaje huku, ama kuna watu wanaulizanga kama boli inalipa. Umeona journey yake, huyu mzee hajawahi lipa fee. Kando na Raima, si ndio? Hajawahi lipa fee. So huwezi sema bola ilipi. Ukiweka bidii utajipa. Basil, nataka tufunge tu na wewe labda 1 or 2 points unaweza ambia mse kama wewe mdogo mwenye anajiangalia saa hii.
Oh, sasa mimi advice naweza pea vijana kama mimi wanataka ku make it na football. Naweza waambia kwanza wa major on education kwanza, alafu waone kama wanaweza combine na football, unaona? Saa education, unajua football pia iko na time yake. So hiyo time umeretire, umeachana na kucheza ball, utakuwa na kitu ya kufanya. So wa major on academics kwanza, alafu kama anaweza combine na futa better. Sasa kama unacheza futa hapo nje, naweza kwambia ukuwe tu discipline, na ukuwe prayerful kwanza God. Alafu weke tu hard work. Done everything unafanya, weka tu hard work. Na ujue tu kuishi na wenye wako around you, ukuwe na coaches, ukuwe marafiki, teammates. I think itakupush sana, itakuwa poa.
Yeah, that's what's up. Shukran sana Basil, na najua mtasaidika na hii. Mimi naitwa Presenter Nizo, unaweza nifuata across all social media platforms @PresenterNizo, Instagram, Facebook, TikTok, kila place.
Then YouTube Trail TV 24, tutakuwa tunawaletea hizi kadhaa pia, tutatafuta, utatusaidia wachezaji wa Titans kidogo watupe story zao pia, ndio fan hata akikutusi huko nje ajue huyu kijana kuna siku alicheza bila kiatu, si ndio?
Yeah.
So thank you for coming and keep it locked, Trail TV 24.